Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunafundishwa na walimu zetu hawa katika somo la ideology au mantiq ya kwamba kuna elimu inayoitwa ilmun hudhuriyun. Ilmun hudhuriyun ni kitu chenyewe au jambo lenyewe linakuwepo katika nafsi, tofauti na ilmun husuliyun, kwamba maalumati na maarifa mengi tunayoyabeba leo hii ni kutokana na ogani za fahamu kwa kuchukua vitu nje kuvileta katika dhihni. Na wana akhlaq wanatufunza vile vile ya kwamba ogani tano za fahamu ni manafidh, milango ya kuingiza vitu ndani. Unapopeana mkono na mwanamke kando, au ukasikiliza haram kama vile mziki, kusengenya, ukaangalia picha chafu, al-aflamu al-ibahia na vinginevyo, vyote hivi vinapitia katika hizo an-nawafidh, milango, na kuingia ndani katika nafsi na kuichafua nafsi. Ilmun hudhuriyun, ambayo ni kuhudhuria kitu chenyewe katika nafsi ya mwanadamu na katika masadiq zake za kuzungumzia ilmun hudhuriyun ni kama vile njaa, kiu, maumivu, huzuni, ya kwamba mtu anapohisi maumivu au anapohisi njaa au furaha, haiwezekani kile anachokihisi kuwa ni uongo. Anahisi maumivu alafu kuhisi kwake kukawa ni uongo. Anahisi huzuni, kuhisi kwake huzuni ikawa ni uongo. Anahisi kiu, kuhisi kwake kiu kukawa ni uongo. Kwa hivyo ilmun hudhuriyun la yaqbalu al-khata, haikubali kukosea. Mkiangalia ilmun hudhuriyun na masadiki zake, mtakuta kwamba yashtad wa yadhuf. Kuna kipindi mtu ana njaa kali, halafu inaweza ikapungua. Ana maumivu makali, lakini baadaye yanaweza yakapungua. Kaifa asbahta ya akhi, umeamkaje leo, vipi jino? Anakuambia kidogo nafuu. Maumivu yalikuwa usiku ni makali, hakuweza kulala, lakini siku ya pili asubuhi maumivu yamepungua. Njaa kali, akanywa kahawa, kapunguza njaa kidogo. Katika jambo linalofanana na hayo ni alhub, upendo, ambao unasanifiwa katika hizo hizo hisia, kwamba upendo ni shuur wa ahasis, ni hisia anazozibeba mtu ndani, akazisafirisha kwenda nje kupitia kawali, vyombo fulani fulani. Vyombo hivyo vikiweko ni vya lafudhi au mara nyingine ikawa ni lughatul jasad. Kitendo anakifanya kupitia kiwiliwili chake kikaashiria uwepo wa upendo katika moyo wake. Masadiki zote tulizozitaja mkiziangalia vizuri, huwezi ukamuamrisha mtu hizo zipatikane kwake. Kwa mfano, hauwezi ukamwambia mtu lia alafu akalia. Huwezi ukamwambia mtu umia alafu akaumia. Hisi maumivu alafu akahisi maumivu. Furahi alafu akafurahi. Sikia kiu alafu akasikia kiu. Kwa hivyo ni matendo ambayo huwezi ukamuamrisha mtu alafu yakapatikana. Hisia hizi ili zipatikane zinahitajia sababu fulani fulani. Upendo ni kalmai sakhin, ni kama vile maji ya moto. Unapoweka sufuria, tanjara yenye maji katika jiko la gesi au jiko lolote, maji yale yakibakia kwa muda fulani yataanza kuchemka. Umoto wa maji yale utabakia maadama maji yale yapo juu ya jiko. Wa hal kadhalika, upendo ni vile vile. Upendo unapokuwa wa juu sana katika kikomo chake cha mwisho, maana yake kuna sababu za msingi zilizopo nyuma ya upendo ule na zinazoshikilia upendo ule. Mwenyezi Mungu Subhana anatuamrisha tumpende Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, tuwapende watu wema, tupende matendo mazuri. Allahumma rzuqni hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yuqarribuni ila hubbik. Naomba taufiki kwa Mungu aweze kukupa kumili kwa nafsi katika watu wa kheri, mambo mazuri. Ikiwa upendo, huzuni, njaa na nyinginezo huwezi ukamwamrisha mtu azifanye, sasa ni kwa nini Mungu anatuamrisha tumpende Mtume Muhammad? Sasa kuna kakitu kamekosekana hapo, kuna kakitu hapo katikati hakapo, hako ndicho kanatupelekea kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Ndo pale wanazuoni akatuambia almaarifatu tad'u ila alhub. Mungu kutuamrisha tumpende Muhammad sallallahu alayhi wa ali alimaanisha tumsome Muhammad, tumchimbue Muhammad, tumfungue Muhammad. Tukimsoma Muhammad, tukamchimbua Muhammad, tukamfungua Muhammad, maarifa yale, utambuzi ule kwa Muhammad utatufanya sisi tumpende Muhammad. Na tukimpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, kuna kitu chengine kitazalika, kwa sababu sharti La upendo ni utiifu. Innal muhib liman yuhib mutia, mpenda kwa anaye mpenda huwa ni mtiifu. Hisia za kuhitajia huwa zinamsukuma mtu katika kukitafuta anachokihitajia. Hisia za kuhitajia huwa zinamtuma mtu kukitafuta anachokihitajia. Muhammad sallallahu alayhi wa ali tunamuhitajia katika zama hizi. Hisia hizo zikiwepo ziwe ni chachu na sababu ya kukusukuma umtafute na umsome Muhammad. Ukitambua kuwa Muhammad ni kiumbe ambaye hana mfano wake, na ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhana hafanyi mambo isipokuwa kwa sababu, na haikumwezekania Mungu kuumba chochote katika viumbe vyake mpaka ipatikane sababu ya kuumba, ikawa ni kupatikana kwa al-insanul kamil, mwanadamu asiyekuwa na mfano, mbora, mkamilifu. Akawa yeye kuumbwa kwake ndiyo sababu ya kupatikana viumbe wengine. Mabdaul mawjudat wasitatul faid, huyo akawa ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum.